Kwa hivyo ukiswali swala vile inavyotakiwa, hata kama una addiction kule kwenye social media na nini na hivi, mwenyewe utaanza, siku hizi mimi naona kama haya mambo ya Instagram bana yananipotezea wakati, ambayo mwanzo ulikuwa huwezi, kwa sababu kuna mtu akilala akiamka tu kitu cha kwanza anapeleka mkono, akiivuta tu sehemu ya kwanza anakwenda huko, manake anataka kujua nini kimetokea, nani kafanyaje, imekuwaje leo. Hiyo ndio imekuwa inamchukulia muda na anaona hawezi kuacha. Hapa mimi nilipiga mfano wa rafiki yangu mmoja, ana kampuni kaajiri watu. Katika watu walioajiri alimwajiri na binti pale ndani. Binti yule ikawa saa zote kazi hazifanyiki, yuko kwenye social media huko, anawatizama kina Kim Kardashian, sijui kina nani, sijui kina nani, kazi hazifanyiki. Yule bwana anasema mwisho nikaamua kwa sababu nataka kumsaidia, nikasema marufuku watu kutumia simu wakiwa hapa ndani. Anasema lakini ikawa kwenye kamera namuona kila baada ya dakika fulani anatoka anakwenda washroom. Anasema tulipofuatilia kumbe simu kaificha kule, akienda washroom kule ndo anajifungia, anaingia, anapita, alafu anarudi. Ikipita nusu saa anarudi, maana saa zote ana hamu kutaka kujua kumetokea nini. Sasa hata ukiwa na ugonjwa wa namna hiyo, ukisali swala inavyotakiwa itakuzuia tu. Taratibu moyo wako utajaa hofu ya Mwenyezi Mungu, utajaa kuwa saa zote unataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale mengine yataondoka. Kwa hiyo tubebe sala kwenye uzito wake huo.